Ni wakati wa kuanza kufanya kazi yetu kama tulivyoahidiana.
Ni kweli, hapa inabidi tugawane majukumu. Wewe unapita huku, mimi napita huku.
Lakini kumbuka kama tulivyoahidiana, ukipata matatizo usisite kuniambia.
Sawa.
Samahani dada.
Bila samahani.
Mimi na wewe hatujawahi kukutana. Kwani wewe ni mgeni katika mtaa huu?
Ndiyo, mimi ni mgeni mtaa huu. Lakini usihofu. Muda sio mrefu nitakuwa nishaondoka.
Ah, dada. Simaanishi mimi uondoke. Yaani ninachomaanisha mimi tufahamiane zaidi.
Ukitaka kunifahamu mimi ni hatari sana. Lakini usihofu. Si unataka kunifahamu?
Sawa.
Nitakuwa mtihani mmoja tu.
Ah, samahani. Bila shaka hapa ndo nyumbani kwao na Teo. Teo nimemkuta.
Mwanangu ameenda shule. Kwani wewe ni nani unayemtafuta? Walimu wake wote nawajua.
Haya, haina haja.
Naona umeniita. Nafikiri labda utakuwa umefikiria kuhusu upendo wangu kwako.
Wala sijakuitia hilo. Nimekuja kuambia kwamba mkuu amepotea tena.
Sasa mimi mkuu ananihusu nini? Kwanza mkuu ndo alikuwa anatatiza penzi langu mimi na wewe. Afadhali hata amepotea.
Aha, kumbe wewe ndio unayenisaliti, si ndio? Nikigundua kwamba wewe ndio unayenisaliti kwa ajili ya wivu wako wa kimapenzi, nitakuua.
Naona tumekutana tena. Unaelekea wapi?
Hata hivyo nilikuwa nakutafuta wewe. Maana nimezunguka mtaani kote sijakupata. Nilikuwa nataka nikwambie kazi yako imenishinda.
Nadhani machaguo yote yako kwako. Kwa hiyo utaamua wewe.
Baba, mi kuna jambo ambalo na wasiwasi nalo kuhusu Teo.
Jambo gani hilo ambalo siwezi kufahamu mimi?
Mmeshaanza zile tabia za wizi?
Hapana baba, jana usiku niliamka ila sikufanikiwa kumuona Teo. Sikujua alikuwa ameenda wapi.
Nilikuwa nafikiri unaniambia jambo la maana. Hauwezi kujiongeza kwa mimi chooni.
Basi sawa baba, kama nimekosea ila nakuomba uweze kunisamehe. Mimi ngoja niondoke.
Haya, nenda, nimekusamehe.
Sawa baba.
Matendegu, nipe mrejesho, umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Nimebahatika kumkamata mtoto mmoja na wale watoto wengine nimegundua wanapoishi, lakini watu wazima sijabahatika kufahamu wanapoishi. Lakini pale wanapoishi hao watoto kuna nguvu ambayo inaweza kutusababishia sisi tukashindwa kuwakamata watoto.
Kuhusu hiyo nguvu, mimi mwenyewe nimeshaiona na ndio inatakiwa tuanze naye tena, tufanye haraka kabla mkuu wa anga hajajua kwamba sisi ndo tumemteka mwanaye, tuweze kupata nguvu ya kuweza kupambana naye.
Sawa Kunung'unuza, nimekuelewa.
Najua nashangaa mimi kukuita hapa, ila kuna jambo linatatanisha. Mkuu kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Fina, najua kuwa unaendeshwa na mapenzi, ila punguza jazba.
Ndiyo, mimi naendeshwa na mapenzi, lakini nahofia jambo kama hili lisije katokea tena.
Sawa, inatakiwa tugawane majukumu kwa ajili ya kufanya upelelezi.
Sawa.
Samahani dada, moyo wangu una wasiwasi na wewe, na kingine ukizingatia wewe ni mgeni katika huu mtaa. Naogopa sana mama akikukuta.
Usiwe na hofu mdogo wangu, mi napumzika tu, kabla ya saa kuisha nitakuwa nishaondoka.
Afanye haraka uondoke kabla mama hajafika, maana nishanikataza kupokea wageni kama wewe.
Kwani mi niko vipi?
Samahani, nimekosea tu.
Mkuu wangu, nimekuja kukuambia kwamba inabidi utupatie muda, maana kuna kazi imejitokeza ndani ya kambi.
Sawa kijana wangu, inabidi ujitahidi maana ni muhimu.
Sawa mkuu wangu,